Umejisikiaje kupewa milioni 1 bwana?
Nimejisikia vizuri kwa sababu nilianza comedy kama masiara tu. Sasa inatokea unapata shilingi milioni 1 kwa sababu ya comedy ambayo labda watu walikuwa wanaona ni kitu cha ajabu. Na najisikia tofauti. Kwa hiyo mimi najisikia tofauti kabisa.
Hebu tujuze bana, yani ni safari yako ya kuchekesha ilianzia wapi hadi hapo ulipofika? Kiufupi.
Kiufupi safari ya kuchekesha mimi nimeanza tangu niko shule. Sema mimi ni Moshi. Kwa hiyo nikawa nasema nitatoboaje hii game ya comedy. Kwa hiyo nikaona kabisa hakuna mahali naweza nikatoboa zaidi ya kuwepo Dar. Dar sina ndugu sema nitakuja hapa nifanye comedy. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu labda kidogo alinijalia upande wa shule, kwa hiyo nikasema nitatumia shule ili nifike Dar. Kwa hiyo nikasema nitafaulu form 4, nitaenda form 5 na form 6 ili tu chuo nije Dar. Kwa hiyo nilipofanikiwa hadi kufaulu na form 6 nikasema hapa chuo nachagua Dar es Salaam. Nikachagua chuo Ardhi. Hapo nilivyokuja tu Ardhi ndo nikaanza kupambana na comedy, kisha fuata kina Miss Pilipili, nimeshahangaika mpaka nimefika hapa Cheka Tu.
Okay, sawa. Tumeona washiriki wote wanafanya vizuri. Umepata experience gani kutoka kwao?
Washiriki wanakuja kweli ni wazuri, alafu stand up comedy yani kama haina superstar. Yaani usiku huu hapa akifanya mtu vizuri, watu wanaondoka naye, Watanzania wanaondoka naye. Kwa hiyo experience ni kubwa, kila mtu anakuja na uwezo wake, kila mtu ana material yake, kila mtu ana test yake. Kwa hiyo hata audience inachagua kwamba mimi napenda nikimsikiliza huyu, huyu story zake zinanifurahisha. Kwa hiyo experience ni kubwa sana. Sasa hivi unaona timu imekuwa kubwa baada ya mimi nilikuwepo. Comedy Search leo kama tunashindana nao. Kwa hiyo unaona pia uwezo wao ni mkubwa. Kwa hiyo experience pia ni kubwa sana, changamoto pia ni kubwa, ushindani pia ni mkubwa.
Ulitegemea utapata hiyo milioni 1 ambayo umeipata?
Ai, si kwa kweli sikutegemea kwa sababu milioni 1 ilikuwa ya Cheka Tu, milioni 1 ilikuwa ni ya kwa ajili ya mshindi mmoja tu. Sasa wewe unavyochekesha, kuna mtu akiwa stage unasema huyu amenizidi basi sipo tena. Lakini pale mbele nimefika nashangaa watu wanasema abaki abaki. Unajua kuna watu abaki abaki. Tukaanza kupewa huyu na huyu, nikabaki tena. Ningetaka kutoa watu wasema abaki abaki. Nikasema hapa nitafika mpaka wapi? Basi yule dada akajitokeza, maskini ya Mungu, akanipa milioni 1.
Unahisi yule dada ameona nini kwako na ndio maana akakupa ile milioni 1?
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huyo dada huenda anakufahamu bana, ndio maana amekugia hela yote.
Okay. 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 Yule dada mimi wakati naanza kuja kwenye comedy nilikuwa DM zangu, umeona eh? Siku moja nimefika Cheka Tu naye akaja hapa. Amefika Cheka Tu ameniona akaniambia Kiredio sijui hii, umeona? Kwa tukaanza sasa kuongea, tukaanza kujuana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa haniamini, alafu nikaanza kupambana hapo. Kwa hiyo anasema kuna kitu, pambana pambana, kwa sababu yule ni pili ni mchekeshaji wa Cheka Tu. Kama mmekuja Cheka Tu nyingi. Yule ni mchekeshaji wa Cheka Tu, sema tu show hii hapa haja perform. Kwa hiyo nimesha perform, nimeshapanda naye stage moja. Kuna show ambayo alikuja Diamond. Aliperform pili, niliperform na mimi, kwa ni comedian mwenzetu. Lakini katika comedians wengi huwa ananikubali. Sasa sijajua kwa sababu yeye ni Mchaga, mimi ni Mchaga. Alafu kwenye mambo ya platform waga watu wana huyu mtu wa kwetu bana, mtu wa kwetu. Kwa labda aliona afanye kile pale kwamba kumtoa mtu wa kwao na nini hivyo.
Ni milioni 1 kweli au ni nusu yani?
Milioni 1 ile pale ndugu yangu.
Wanaosema mkawa mmepeana pale, lakini baada ya hapo nakwambia mnipe bwana hela yangu. Chukua 10,000.
Hamna hicho kitu hakijatokea, hakijatokea kabisa. Milioni 1.
Okay, sawa. Kwa hiyo Mzungu amekuwa ni mtu ambaye anasaidia sana watu, na Eliud aliwahi kusema hapa ni mtu ambaye anamshukuru sana kwa sababu amemtoa kijijini kwao kule na amemleta kwenye platform kama hii na anazidi kufanya vizuri, au sio? Wewe unamuongeleaje kwa Mzungu mpaka hapa alipokufikisha?
Ngoja nikwambie kitu. Mimi wakati nafika Cheka Tu mara ya kwanza, maana si Cheka Tu wakati tuna mazoezi, unakuja unafanya mazoezi alafu then wanakuangalia. Kama una uwezo wanakupa stage. Mimi nimefika mara ya kwanza, sikudanganyi, nilikuwa sijui kitu. Yaani nilikuwa sijui kitu, nilikuwa na idea tu. Nilikuwa na idea, nilikuwa na confidence. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaviangalia kwenye stand up comedy. Haangalii tu material wakati unakuja, as long as una confidence. Mimi nimefika mara ya kwanza Cheka Tu, sikuchekesha kabisa. Watu walikuwa wamekaa sikuwachekesha. Kwa hiyo akaniambia Kiredio, endelea kuja usikate tamaa. Cheka Tu kama mjui, Cheka Tu kuna comedians ambao wanafanya mazoezi kwa ajili ya kutafuta hiyo nafasi ya kwenye stage. Kuna comedians wako Cheka Tu mwaka wa 3 sasa hivi hawajapata hiyo nafasi. Lakini kwa anawaambia kuna vitu unaelekezwa, endelea kuja, endelea kuja. Kwa hiyo mimi sikukata tamaa. Namshukuru Mungu, mimi nilikaa kama miezi 4. Kama unakumbuka kwa ile timu ya Cheka Tu ilikuwaga afu wakaondoka wakaenda kutengeneza kundi lao. Cheka Tu ikabaki, kuna comedians wakawa wametoka. Kwa hiyo akanipigia simu, Kiredio, this time nataka upande kwenye show. Kwa hiyo mtu ambaye mimi sikutegemea yani angeniamini kiasi hicho, akaniambia mimi nakuamini uje ufanye show. Show yangu ya kwanza ilikuwa ni nzuri sana. Akaniambia Kiredio, mimi nilikwambia endelea kutia juhudi, endelea kumuomba Mungu. Mpaka leo niko na kwa Mzungu ni mtu ambaye ana roho nzuri na sio hiyo. Unajua kuna watu wengine wanasemaga kwa Mzungu akiwa mbele za watu anaonekana, hata leo ukiangalia testimony yake amefanya na yule kijana ambaye alimuokota. Ni ulka yake. Kwa Mzungu ana roho nzuri sana.
Ni mchekeshaji yupi ambaye unamwogopa hasa kwenye hawa washiriki ambao wapo?
Tuliofanya wote hapa hivi.
Ambaye unamjali anasema huyu mkali yani ananifukuzia.
Kila mtu unajua ana ukali wake, na ukiwaachia audience waseme, audience waoga wanaangaliaga. Kwa mfano ukiangalia leo battle zilikuwa zinaangaliwa ni mbili, Joe Master sijui na Leonardo, lakini ukiangalia ukirudi huku chini kuna watu wanafanya vizuri kuliko Joe Master, kuna watu wanafanya vizuri kuliko Leonardo. Serious, ukiangalia Madevu ndio watu wanasema kwamba achukue ushindi wengi. Kuna kuamka leo, kesho nafanya vizuri, kesho kutwa nafanya vizuri. Kwa kwenye mimi waga nawaogopa wote. Yaani mimi nawaogopa wote, na ukiogopa wote unakuwa una hofu kwamba sasa kama naogopa wote hapa inabidi niandae kitu. Ukirelax kwamba eti baya mwanangu hamna comedian ambaye ananiweza mimi, utapotea sababu utarelax utafanya kazi. Lakini ukiwa unawaandafia kwamba mwanangu unajua ana kitu, kwa unaona unakuja na kitu chako. Nice ndio.
Kwa upande wa Eliud anasema hapa mnaogopana. Yaani kama unamuogopa fulani basi naye anakuogopa.
Hapa kwa kweli hapa tunaogopana. Tunaogopana hata zile battle za leo kabla ya ukiangalia hata kwenye interview kila mtu anamwambia mwenzake, lakini wewe tunafanya rehearse, tunaenda kuongea nini? Huko naona unasema sema huyu jamaa mbona kama seti yake ni kali zaidi ataua kuliko mimi. Kwa hiyo kuna namna unamuogopa, unaanza yani kuogopana kupo.
Hivi kuna wakati nafikia mnakuwa mnavimbiana, labda mnavimbiana, mimi huyu anifikia, yani mimi mkali yani.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko kwenye platform ambayo ina viongozi wengi. Kiachana kwa mzungu, kuna viongozi wengine wa chini. Wanakaa na sisi, wanaongea na sisi kwamba bana natakiwa muishi 1 2 3. Kwa hiyo sisi hapa sio kwamba tunajiendea tu. Wanatushape namna ya kuishi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimefika hapa, wakati nafika kwenye platform Joe Master alikuwa ndo superstar wa platform. Lakini nafika na haki anachati na mimi kawaida, mimi sijapanda kwenye stage nikasema akikuona kama wewe ni comedian huko kwenye platform ya Cheka Tu. Tunaishi kama familia, sijawahi kuona kuvimbiana kwa
Hiyo milioni 1 tunaifanyia nini sasa ndio umeipata? Kama utaifanyia.
Chongo mkubwa bana, mimi ni mwanachuo. Mimi ni mwanachuo, ni panga.
Unakula hela sana wanachuo.
Ama si anaingia mwaka wa tatu sasa hivi. Kwa ukiangalia Cheka Tu mara mwisho tumefanya show ilikuwa ni mwezi wa pili. Pakatokea msiba wa Magufuli, pakaenda Ramadhani, pakatokea mambo sijui ya corona. Kwa hiyo tangu mwezi wa pili hatujafanya show, tumekuja kufanya show leo. Kuna hela zilikuwa nazimisa hapo katikati za show hizo ambazo ningefanya mambo yangu mengine. Kwa hiyo kuna vitu vilisimama. Labda ghetto, labda unaona weka hichi, una plan na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo kuna mimi vitu vyangu tunaenda kuongezea kidogo. Nyingine natuma nyumbani kwa sababu pia mimi sijatoka kwenye familia ile. Mama yangu pia ananitegemea mimi, hata nikipataga mshahara hapa kucheka tu, natoa kidogo nampa mama yangu. Kwa kama kuna hii milioni 1 nitampa mama yangu, nyingine nitafanyia kazi.
Unalipwa kama bei gani hivi labda?
Mshahara unasema ni siri ya mtu, lakini mshahara ni mzuri. Mshahara ni mzuri sana.
Mrefu.
Mshahara ni mrefu kwa sababu mtu angekuwa analipwa kidogo angekuwa ashaondoka au amesharopoka.
Baby baby leo tunamkatia ngapi?
Ndugu yangu mimi mchumba wangu tuliachana kwa sababu ya comedy.
Lakini tunamuona yuko hapa hivi, tumeona ananyapia nyapia hapa.
Okay, huyo ambaye mnamuona ni mdogo wangu, mdogo wangu kabisa, mdogo wangu
Mdogo wake nani? Kiredio? Mdogo wake Kiredio?
Yuri.
Njoo basi hapa hivi kidogo tukuone.
Huyo ni mdogo wangu kabisa. Amekuja kuanza chuo mwaka wa kwanza, yuko pale FM. Kwa hiyo ndo amekuja na yeye da. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza ananionaga tu kwamba kaka unaenda kwenye show tunakuombea sijui na nini. Kwa mara ya kwanza ndo amekuja amenishuhudia hiyo.
Yeye kwa upande wake labda hatamani kufanya kitu ambacho unakifanya.
Huyu ana akili sana, anapenda elimu sana. Ana kipaji kingine, huyu ni elimu anategemea. Sije kumwona ananiambia labda kaka mimi, unajua mimi at least kuna followers kidogo nimewapata pata tangu nimefika Cheka Tu. Kwa hiyo na wanangu wenyewe wana dance, wenyewe wanaimba, tuko nao chuoni. Wewe mwanangu mimi naimba, mwanangu nisogezee link hapo, unamsaidia kupost status au pia na namba nyingi. Lakini mdogo hapo hajawahi kuniambia kaka labda mimi napika keki nipostie keki za, yaani hana kipaji chochote. Ni elimu tu anategemea.
Wewe unasoma wapi?
Mimi nasoma Ardhi University hapa.
Okay, sawa. Tunaona hapo sister yuko na rafiki yake na tunajua mnatumiaga sana masista kurekebisha michongo. Vipi ushafanya hivyo?
Kiukweli huyu rafiki yake
Lakini yuko vizuri.
lakini si unamuona?
Namuona.
Kiukweli nitafanya namna, nitafanya jambo. Nitafanya jambo.
Fanya hivyo. Sisi tunakushukuru sana Isa.
Nitawaangusha. Shukrani sana.
Mimi ningependa kufahamu labda ni comedian gani ambaye unamtazama sana? Yaani unaishi kwenye ukimkangalia yaani unamfuatilia sana na unajifunza sana kutoka kwake.
Comedian ambaye mimi namfuatilia, mimi sinaga eti uko mbele sijui Marekani. Mimi nimeanza kwa Eric Omondi huyu wa Kenya. Na Eric Omondi nampenda kwa sababu Eric Omondi anafanya stand up comedy. Unajua unafanya tu stand up comedy unawapa watu kwamba wakuone kwa mwezi mara moja. Lakini Eric Omondi anafanya stand up comedy alafu anafanya clip comedy za kawaida hizi. Drama comedy, anaingia mtaani na shoot clip. Mimi napenda sana na ndio kitu ambacho na kwa sababu platform nimeshapewa. Kwa hiyo Watanzania wengi wanaanza kunifuatilia. Kwa hiyo nataka nje ya stand up comedy, kwa sababu mimi na kipaji pia cha kuigiza. Ukiingia kwenye account yangu kuna clip nyingi ambazo zinatembeaga sana vioni.
Kwa hiyo nimemfuatilia sana Eric Omondi, nampenda Eric Omondi and nataka nifuate nyayo zake.
Labda kwenye mawasiliano, kwa sababu huwa na yeye anakujaga hapa sana, labda kwenye mawasiliano mcha kuwasiliana na
Mimi Eric Omondi nampenda kiasi kwamba unajua sasa unakutana na Diamond afu unashindwa cha kuongea. Mimi Eric Omondi show mwezi wa 12 tulifanya naye hapa. Ilikuwa show Januari na hisi. Tulifanya naye stage moja, lakini mwezi kwa mimi sikuongea na Eric Omondi. Alafu kipindi kile bado mimi unajua mimi ni kama mgeni tu. Sema wanasema kwamba wao walikuwepo sio nini, lakini mimi ni kama mgeni. Mimi nilikuja niliwahi kidogo kupata platform kabla ya. Kwa hiyo Eric Omondi kwa siku ya kwanza namuona hivi. Nikabaki yani nampisha tu, anapita na kina Koi, anaongea na kina Joe Master, sikuongea naye. Unajua ile ndio huyu leo nafanya naye kazi na leo napanda naye stage moja. Wewe mimi sina hata picha na Eric Omondi na tulikaa naye backstage. Kwa hiyo labda
pindi hata unashuka pale stage hata kukupongeza kidogo bwana dogo, si unajua kama
sasa yule Eric Omondi pia naona unajua ni brand. Yaani sasa Diamond ashuke kwenye show aanze kuwapongeza wale waliopewa stage wale kwamba oh, mimi nimekuona unaimba. Diamond akimaliza show anaondoka. Ndio kilichotokea kwa Eric Omondi. Kwa sikuongea naye, sina picha naye, lakini nahisi kuna festival inakuja, Eric Omondi anaweza akaja. Nahisi kwa sababu pia Wakenya wanatufuatilia. Mimi kwa aliniambia akaniambia nilipigiwa simu na Churchill, yule mwenye Churchill show, akasema Churchill anamuulizia Kiredio. Kwa hiyo it's a good thing kwamba na wao wameanza kuona kwamba kuna Kiredio, kuna nani, kuna nani. Kwa hiyo hata Eric Omondi mwenyewe anaweza akawa ameona kwamba kuna Kiredio. Na issue ya leo naamini namuomba Mungu naamini itakuwa imeenda, itaenda sana kutokana na kilichotokea.
Sisi tunawapongeza sana hisi kwa kitu ambacho mmekifanya.
Shukrani sana ndugu.
Tunashukuru sana.
Asante sana.